Bana, leo tumekutana vizuri na mzee Abdul. Kama unavyojua bwana, tumeona ngoma ya Nay wa Mitego tayari imeshatoka na amehusika kwa asilimia kadhaa. Wakati tunafuatilia fuatilia kwenye mitandao ya kijamii tumeona bana, Nay wa Mitego featuring mzee Abdul Dudu la Yuyu.
Ya aga shanga.
Bana, umetisha sana.
Asante, nashukuru.
Shwari.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa tumeonana tena. Maisha bado yanaendelea, mapambano yanaendelea. Siku zikifika tutapelekana vitu vya kawaida. Hamna kitu cha na mwanzo kukosa mwisho. Yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Mishe vipi lakini?
Mwenyezi Mungu ndio kila kitu. Yeah.
Nilivyoona mara ya kwanza zile picha zimetembea kwenye mitandao ya kijamii nikasema labda ni mzee featuring Nay wa Mitego au Nay wa Mitego amekushirikisha hiyo kwenye ngoma.
Ni vitu vya kawaida, nilijua tu watakuja wengi tu. Lakini mwanangu Roja umeniwahi sio mbaya. Ni vitu vya kawaida na vitu vya supporter, na Mitego alinipa heshima kama mzee wake, nimefurahi. Inawezekana wazee wako wengi, lakini kakaja kanikumbuka nani wa kufanya naye kitu kitoke kizuri, ni nani mwenye heshima kumpa naye vile vile. Kaamua kuwa na mimi kipande kidogo, lakini kwangu kimekuwa kikubwa, kanipa heshima, hata mimi namshukuru ya kwa kunifanyia hivyo, sio mbaya. Hata wengine wakitokea wenye heshima nao vipande vyao, basi tunaweza tukafanya kazi.
Sawa, tumeona ngoma imeita Mshua. Ulikuwa unajua kwamba nyimbo inaitwa Mshua?
Ya. No, alikuja tu aliniambia na mzee nakuhitaji kidogo. Nikasema kuna nini? Kabidi kufika tu mazungumzo, akanifahamisha, akanifungulia muziki wake, akaniambia mzee mimi nakuhitaji kidogo tufanye kazi. Nikamwambia mimi sinaga tatizo kitu kama hivyo, kwa sababu nyinyi watu wangu nakupeni supporter. Haina tatizo, tu pamoja tu. Yeah.
Najua hujawahi kuwa mwigizaji hata mara moja. Wakati ngoma inaanza pale mwanzoni mwanzoni, picha inatuonyesha kwamba umetoka kazini na unakaribisha chakula na mama pale, afu unakataa kula, mambo ni mengi na nini. Ulitumia muda gani kwanza wakati mnashoot ile video kwamba unaigiza kwamba mimi tayari ni baba na mama ananikaribisha kwa ajili ya chakula?
Unajua system ya kwetu sisi kutokana na maendeleo madogo bado muda unakuwa mwingi, unajua. Unaweza ukawind kama tatu mara nne mpaka kitu kikamilike. Lakini kama wenzetu wenye maendeleo unakuwa kitu inapigwa mara mbili au moja, watafute hii kamera nzuri safi. Nimepiga kama mara nne kusema kweli. Ya tukaja tukaangalia vipande vinavyofaa au wenyewe walichagua vipande vinavyofaa. Tukaenda, naona imeenda sana, nadhani kama nusu utakuwa umeiona utaikubali, basi nadhani wengi wataikubali kwa sababu sijawahi kufanya kitu kibaya. Yeah.
Wakati unaigiza ile sehemu ile uko na mama pale na mtoto amekaa pembeni, kitu gani kilikujia kichwani haraka haraka kwenye maisha yako ambayo pia ulishia kuyapitia kipindi cha nyuma?
Haya ni fundisho kutokana na ile tumefanya kama ni fundisho, kwa sababu kuna sehemu una kina mama wengine unaanza nao kimaisha, wakija wakipata baadaye, afu na watoto wengine baadaye wanakuwa na wasahau baba zao. Ni vitu ambavyo ni kama kukumbusha kama maisha iko baba na mama. Usipende kumkumbuka sana mama na baba, anaweza kwa baba ndio kila baba sakiziwa mbwa. So baba ndo anaenda kama mbwa, ndio utakuta mimi nabeba zege. Ya, narudi nyumbani na hapa chakula, afu baadaye mtoto kapanchi ananiambia baba mimi, anamba shukrani zote mama. Nilichanganyikiwa nikamshangaa, nikaona tatizo nini tena?
Kwa hiyo ile nyimbo ya Nay wa Mitego Mshua ina asilimia kubwa kabisa kwenye maisha yako, si ndio?
Ya, inaweza kawa mia, lakini hata kwa wengine. Wako hata kwa wazazi wengine wamefanyiwa hivyo. Inaweza kawa mia wengine hawajafanyiwa hivyo, lakini inaweza kama mimi nimefundisha kitu kama hicho kinatokea kwa wazazi wengine. Ya.
Na ile nyimbo kwa asilimia kubwa ilikuwa inakuhitaji wewe, si ndio? Kutokana na maisha yako ambayo pia umepitia kwenye uhalisia.
No, inawezekana ikawa wengi tu walipitia hivyo na wengine kutokana na labda Omi kaamua tu kunipa supporter na mzee na mimi najulikana na yeye anajulikana tu, kupata nguvu ya muziki na kupata update ya kitu fulani, watu wajue nani yupo nani yupo, ili waiangalie kile kitu imeweza kutokea, kwa sababu angekuwa na uwezo tu wengi wa kuwachukua, kuna wengi tu wa kuwachukua pale wa kuwaweka, ila akanipa heshima, akaona haina sio kama kitendo kama kile kilitokea mimi, no. Ya, ni vitu ambavyo vinatokea hata kwa wazazi wengi. Ya.
Na wakati mnashuti sehemu ile ambayo pia kama unabeba zege, jamaa amekupa hela ndogo ile na afu kama umesikitika hivi, isha kupita maisha hayo?
Vitu vya kawaida vipo, ni vitu vipo vingi, hata marafiki, ndugu, jamaa, wafanya biashara wakakwambia biashara imekata. Ni vitu vya kawaida vinatokea sana. Huwezi kufanya, haiwezi kufanyika kitu bila hakijatokea kitu. Kwa kitu kimekuwa kishatokea sasa, mtu inakuwa kumbukumbu, unaamua sasa kumbukumbu isipite hivi hivi, mnaamua mfanye shooting au mfanye gizo fulani ili watu wajue, hata kama kuna wengine ambao wasiojua waelewe kuna kitu fulani vinatokea kwenye maisha. Yeah.
Vimeibuka vimaneno maneno vingi sana baada ya ile nyimbo kutoka, na nimeona kwenye mitandao ya kijamii wakasema bana Nay wa Mitego ile nyimbo ya Mshua nini kama amemlenga kijana wako Diamond na nini, unawaambiaje?
Hamna, mimi Nasibu niko naye sawa, Nasibu mwanangu. Na katika tasnia au kitu aina yote cha muziki kikitokea sio kwa ajili ya kulengwa mtu. Ni fundisho kwa kila wengi. Na fundisho kwa kila wazazi wa kike na wa kiume. Huwezi ukamlenga mtu utakuwa umekosea. Kwanza itakuwa mwiko afu unakuwa umefanya kitu ambacho tofauti. Huwezi ukamwambia mtu fulani kwa kitu fulani. Ah no, sio rahisi. Kwa sababu mimi kama ningekuwa nalengwa hivi, mimi naelewa mwenyewe ni mkubwa na akili yangu singefanya hivi. Sababu watoto wangu naenda nao sawa, familia naenda nao sawa. Ni vitu ambavyo vya kawaida vinatokea licha kwa mzazi mimi, hata kwa wengine wajao vinakuwa vitu kama vile. Tunafundisha jamii na wengine waelewe kitu gani kinachoendelea kwenye maisha. Ni vitu vya kawaida na usifanye kitu ambacho hakiwezi mtu akakielewa kitu gani kinachotokea katika mziki, au kitu gani unachokiimba mtu asikielewe, au kitu gani kinafundisha kwenye mziki unaimba imba tu. Yaani ni kitu kinafahamika kwenye, na wengi wanawafanya vitu kama vile kwa sawa wazazi wao wa kike au wa kiume. Wapo wazazi wanaitupa wa kike watoto na wapo wazazi wanaitupa wa kiume watoto, lakini tumetoa jamii zote mbili waelewe kitu gani katika maisha yanavyoendelea.
Wewe kumuuliza Nay wakati anakuletea nyimbo labda utokee kwenye nyimbo yake, wewe kumuuliza maana hii nyimbo kama inavyosemekana kwenye kwa watu wanadaigi kwamba Nay wa Mitego sio ana maelewano mazuri na kijana wako, hukumuuliza kabla wakati anakufuata kutokea kwenye video yake?
Kama wale wa Mitego alikuwa hana muelewano mzuri asingeimba na Nasibu kusema kweli. Kishaimba na Nasibu, ashafanya kazi na Nasibu.
Nasikia ilikuwa baada.
Baada lakini vote ni vitu vya kawaida tu. Ni hamna chochote kinachofanyika kitu ambacho kwa kumzumia mtu, ni watu wanafanya kitu kwa maslahi. Nasibu mimi mwanangu. Ya kundani mimi mwanangu. Hata kama ilikuwa mimi baba mlezi lakini wote ni watoto wangu. Ni vitu tumejaribu kwa vile kwa stress watu wengine wa maisha wanafanya hivyo hivyo licha ya Nasibu ambaye kwa ana kitu safe. Kuna wengine wanapata nao bado wapo katika malengo kama hayo ya Nasibu. Wana mtindo kama huo. Wengi tu wametoa. Mbona mifano imetoka mingi. Kama yule nana anasema si babake alikuwa Zambia, muelewi nini. Ya. Kaja sasa hivi kama nani amemcancel. Sio Nasibu tu, sema kwa sababu jina na nyota ndio inakuwa tatizo. Kila mtu anamfuatilia. Ni vitu vya kawaida, tunaelimishana katika maisha na mitandao isilivyo, na picha zinakuja karibu ya ukweli na mfano uliotokea watu wanageza kufanya kwenye shooting. Basi inakuwa tunawapa fundisho hata ambao watu wa nje, wa nyuma, wa baadaye wajue kitu gani kinachoendelea kwenye maisha. Ya.
Wewe sasa hivi na Nasibu mko sawa, si ndio?
Tuko si mwanangu bwana, yeye anaitwa Nasibu Abdul Juma, mimi naitwa Mzee Abdul Juma Isaac Lunizi.
Kuna kipindi lakini ulikuwa kama umekasirika ile baada ya Mama Dangote kuongea.
Ya. Yaani inakuja lazima mtu aina yote. Inawezekana ukafanya kitu afu uko jela afu ukajijutia. Unaweza ukampiga mkeo kwa sababu umemkuta na mwanamke mwingine au mwanamume mwingine, au ukasema ah, kwa nini nimefanya hivyo wakati wanawake wako wengi? Kwa nini nimefanya hivyo wanaume wako wengi? Kutokana na hasira shetani, ibilisi kakujia, lakini vitu vya kawaida baadaye unajisafisha na vitu vya kawaida. Ni familia yangu, haina matatizo.
Kwa hiyo pale yeye alifanya kwa bahati mbaya, sio?
Ya mdomo wake au fikra zake au mawazo yake, lakini mimi najua familia yangu. Ya.
Na wewe umemsamehe kiroho safi, hauna
Mimi sina mambo ya kikunjo wala nini. Tumepeana hai kama kawaida. Ni vitu vya kawaida, maisha pita. Yaani kikubwa hamna kingine zaidi ya la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. Leo tupo, kesho hatupo. Maisha kupita tu. Wote tutaviacha. Okay.
uliisha kutana naye hivi karibuni mkazungumza labda?
Yaani vitu vya kawaida, mimi kipata shida aina yote wakati wote niko wazi kuwaeleza, wakanisaidia na imani kabisa wataweza kunitenga. Ya.
Sawa. Baada ya kuonekana kwamba kwa Nay wa Mitego tukasema Mzee Abdul vipi tena? Kuna kipindi alikuwa anaimba muziki huyu. Vipi tena ngoma lini kwanza na yeye?
Ya, mimi niliombwa na watu wangu, wapenzi wangu, vipande vyangu, lakini mimi niliingiza kama nilivyoingiza kwa Milo Mitego. Mimi nilikuwa sio mwanamuziki. Kama nilivyoombwa vile vipande, sio vile tu. Mimi nafuatwa na watu wengi, frame music ya, na watu wakanipata muziki, move. Ya, nikawa naingia vipande kama vile. Sasa kuna watu kwa wameniomba mzee, kwa nini kama Dudu la wewe bwana mzee usiendelee nini? Unajua pendekezo la mtu, akiona mtu anahitaji basi anapenda uwe naye, lakini sikuwa uamuzi wa kufanya kwa sababu nimeshachelewa, nishakuwa mtu mzima. Vitu kama vile basi kuna baki beki, mimi nabaki tu na nije kwenye vipande kwa kama vile baba au mfano kama vile vitolewa na Mitego, hamna vinginevyo. Nikifanya vinginevyo tofauti watu wananiambia ulikuwepo wapi? Ya, itakuwa kama nashindana na mtoto wangu.
Kwa hiyo sasa hivi hauko tayari tena kuendelea na muziki.
Inaweza ikatokea kama hivi inavyotokea. Ya, sio vile tu kwa sababu yule kanipa vipande. Hata mtu anaweza kama bwana mzee ingia hapa imba hivi hivi, naweza ngafanya naye kazi. Ya.
Sawa, kuna baadhi ya watu ambao pia labda pengine walivyokuona kwenye nyimbo ya Nay wa Mitego Uliofanya umefanya vizuri sana, hongera sana kwenye hilo. Lakini kuna wengine wanatamani pia kukuona labda unaigiza kwenye tamthilia zetu za kibongo hizi za Kitanzania, kwenye majua kali, huko kwenye mapazia na tamthilia zingine. Uko tayari labda kwa watu ambao pia wengine wakikuhitaji kwenda kuigiza?
Unajua nini? Kuna watu wana vipaji vingi na mimi sijajua. Kikubwa kuelekezwa, fuata hichi, endelea hichi. Kama mtu atakaa ataona nikimuingiza ubabu au hivi ataharibu, au nikimuingiza ubabu inaweza ikawa fresh, au nikimuingiza ubabu inaweza ikaenda. Kila mtu na nyendo yake na wakati wake. Na mimi sikatai. Ni vitu vya support na maisha, kwa sababu mpaka sasa hivi kuna watu washakuwa watu wazima kupita kiwango na watu washazoea sana kwenye matamthilia, lakini watu bado wanang'ang'ania tu.
Kina Mzee Chilo wale, kina Mzee Magari.
Vitu vishapitwa na wakati. Sasa watu wanatakiwa waingizwe wapya. Sasa na mpya mwenyewe inakuwa mfano kama naye kidogo anajulikana, basi mpeni support. Tatizo ni support. Kuna waimbaji wazuri, kuna actor wazuri, lakini support inakuwa ngumu. Mimi niko okay, mtu yote atakayekuja tukifanya kazi kama naielewa basi tunaenda sawa tu. Yeah.
Wewe kwa kawaida kabisa bajeti yako labda kwa mtu kama akikuhitaji, kama hivi ulivyotoka kwenye nyimbo na Nay wa Mitego, ikitokea mtu anakuhitaji labda kwenye movie yake, unachaji bei gani?
Hiyo emergency, sijaanza biashara kusema kweli. Bado tupo kwenye support ya kusaidiana ya maisha. Sio kwa sababu imetokea hivi ndio ukajua utapata, au kutokea hivi ndio ushajiona umetoka. Hamna.
Wewe brand sasa hivi.
Yo brand, lakini angalia Mwenyezi Mungu ndio kila kitu. Hujui atakupa nini zaidi. Fanya kwanza kinachoeleweka kwa wengine, afu baadaye hao wengine wakipata watakukumbuka tena. Fanya kizuri baadaye wakukumbuke. Yeah.
Na nimekuona pia umekuwa ukisupport baadhi ya wasanii. Tulikuona kwenye event ya Mario pale Man City, ulitokea mzee, ulikuwa umepoa, watu wakasema da bana Dudu la vipi kimya na siku nyingi.
Haya ndio maisha yangu. Mara nyingi nakuwa sikunji. Sasa ukikunja inakuwaje? Alafu unakuwa hawa. Nani atakusupport? Una support ya kwanza kuombaomba kula, na support ya pili kubebwa kupelekwa kaburini. Sasa kama utakosa watu wengi kwenye jeneza kukosa, labda ufe katika meli au upotee uliwe na simba. Lakini kama msiba utatokea hapo kosa watu kuja kukuzika, na kwa sababu utakuwa sio muungwana wala una utu wa binadamu. Haya ni mambo ya kawaida ya kupita. Sema kuna watu wanajisahau afu wanashindwa kumuelewa kama Mwenyezi Mungu yupo. Hapo ni vitu vya kawaida kipato, unaweza ukapata leo ukamsalamu mwenzio. Mimi na imani tuko pamoja na wanangu, mtu yote anahitaji mimi wakati wote, muda wote. Sina majivuno yoyote zaidi ya roho ya Mwenyezi Mungu tu peke yake, na mimi muda namuomba kila wakati anipe uzima na afya njema. Wengine tuko pamoja, ni vitu vya kawaida, maelewano tu, hamna chochote cha ajabu.
Sawa, neno la mwisho kabisa tumalize na hii interview. Unawajibu nini watu ambao pia labda pengine wanaweza kuwa na mawazo potofu kuhusiana na hii nyimbo ambayo pia umetokea kwa Nay wa Mitego, kwamba labda umetumika kwa asilimia kubwa kufikisha ujumbe kuelekea kwenye ile familia ya Mama Dangote? Hebu tuwajibu ile tuliyamalize kabisa haya maneno ambayo pia wanazungumza kwenye mitandao ya kijamii.
Unajua kila mtu na akili yake, lakini kila mtu na kazi zake. Mtu anaweza kuchezea Yanga, akaja kuchezea Simba, lakini kama mazumuni yako kupata maslahi. Mimi mazumuni kupata maslahi, kupata kitu ambacho cha kuwasaidia watoto wenzangu wanaotoka au wanangu ambao wanaendelea kuwapa support aina yote. Na kitu kilichofanyika sio cha kumuingilia kwa Nasibu au Queen Darleen au mtu yote mwanamuziki. Hiyo no, mimi Nasibu na Queen Darleen ni familia yangu na Dangote mtu wangu, muda wote nikidondoka anaweza kaja hapa wakanibeba. Ni vitu ambavyo mafundisho hata kwa watu wengine. Hivi vitu vinatokea, wengi wakipata huwa wanawasawa wazazi wao, watoto wa kiume tu, hata watoto wa kike. Sasa ni imetokea ni fundisho. Sasa kama mtu anakuwa na akili yake, kwa sababu simu yake anaweza kuandika lolote, basi ajirekebishe, elewe, kwa sababu vitu vimetokea kabla ya Nasibu na kuna wazazi wengine walifanywa hivyo. Ya.
Kwa hiyo hata Nasibu yeye mwenyewe akihitaji pia kwenye ngoma yake utokee vile, uko tayari, si ndio?
Tena mimi nitafurahi zaidi. Nitampa kipaumbele zaidi. Kwa hiyo mimi nitajijua kabisa nafanya kitu gani. Ya.
Mwambie sasa.
Haina matatizo, mwenyewe anaelewa. Mwenyewe ananielewa kama mimi vipi yani.
Una unyama kabisa.
Anaelewa, tutaenda sawa tu kidogo kidogo tuko.
Na yeye unamchaji labda kama
Hiyo mwanangu Nasibu hana matatizo, tuko pamoja kundai mwanangu. Mimi mtu yote akija kwangu ni mwanangu. Huwezi ukamkataa mtu, damu yako inakuwa mbaya. Na sio damu yako tu lazima kumzaa. Yoyote ambaye anayekuelewa, anayekuheshimu, anayekupa adabu, basi ni mwanao kumzaa. Sasa kuwa na adabu naye asiyekuheshimu mzazi, basi ujue huyo mnyama ana adabu, hajafundishwa, hajafundwa. Sababu sisi zamani tulifundwa, tumechezwa. Kucheza sio mwanamke tu, hata mwanamume tunafundwaga. Yeah.
still bado unaamini kwamba Diamond Platnumz ni mtoto wangu.
Sio kama naamini 100% ya automatically. Yeah.
Haina noma bana, nashukuru kwa ajili ya muda wako. Tumefika nyumbani, maisha yanaendelea, unang'aa, unapoa, cheni nini.
Ni vitu vya kawaida hobi yangu hiyo. Ni hobi yangu, ni vitu vya kawaida, vitu kama ujipendi ujipendi hizo.
Kama najipenda, najipenda kama utaki.
Wanasema bwana Mzee Abdul amegoma kuzeeka.
Ah, sigomi kuzeeka. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah lazima muhimu. Au ulikuja vumbi utarudi vumbi, muhimu kwako kwa binadamu yote. Ila kujipenda, kula vizuri, lala vizuri, vaa vizuri, fanya ibada. Vitu muhimu kwa Mungu hivyo.
Hizi cheni unanunua mwenyewe?
Ah, hizi nanunua mwenyewe sio koti kusema kweli. Yeah.
Yaani cheni
Ah, hiyo yangu mwenyewe najua.
ni gold au?
Ah, hizi zinaitwa silver, so no good.
Ah, okay.
Yeah.
Gramu ngapi?
Ah, hii gramu 99.
Kwa vizuri.
Ah, kawaida, vitu vya kawaida tu. Yaani kama sasa hivi unaogopa kununua gari kati paka za mkopo zipo. Basi wewe mwenyewe muoga wa maisha tu.
Gramu 99 hiyo.
Yeah.
Umetisha, nimekubali gramu 99.
Asante. Siku tuko pamoja. Yeah.
Umetisha sana.
Kawaida sana sana.